Kila siku napenda kujifunza kitu kipya. Hapa ni Mwanza. Wakati nasubiri usafiri ili kuendelea na safari yangu, ndipo ghafla nikaamua kutoka nje ili niweze kuona mambo mengine yalivyo. Basi nikagundua hili jiji jinsi lilivyo la pekee sana. Mfano hiyo ni treni ambayo inapita, lakini angalia majengo jinsi yalivyo. Angalia jinsi majengo yalivyo, tazama tu vizuri, tazama vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri haya majengo. Kuna kitu cha kujifunza katika majengo haya juu ya maisha yetu ya kila siku. Mfano, angalia katika majengo ambayo yako hapo ambayo unayaona vizuri kabisa. Kuna bati la bluu, lakini kuna bati lenye kutu. Lakini pembezoni pia kuna nyumba ya ghorofa ambayo ni ghorofa ya kawaida, lakini kuna ghorofa nyingine ambayo inajengwa pembezoni ndefu kabisa, ni kubwa. Angalia jinsi ilivyo, angalia jinsi ilivyo ghorofa hiyo. Angalia nyumba ambazo ziko pembeni yake, alafu angalia chini, watu wako bize wanapita na magari, watu wamepaki magari aina tofauti tofauti kama unavyoyaona. Nini cha kujifunza hapa? Kila mtu ameumbwa tofauti. Kama unavyoona majengo yalivyo tofauti na magari tofauti na aina mbalimbali za usafiri, nyumba tofauti, kila mtu ameumbwa tofauti. Usipoteze muda wako kuangalia jinsi mwenzako alivyo na maendeleo makubwa kuliko wewe, ukaanza kusononeka bila kujua kwamba hata wewe Mungu amekupatia cha kwako. Kwa hiyo fanyia kazi kile ulicho nacho kwa bidii ili uweze kufikia malengo na makusudio ambayo Mungu amekuumba ili uweze kuyafikia. Ukiwa bize kuangalia wengine wamefikia wapi na ukaanza kuwa na wivu, unapoteza nguvu nyingi za kiutendaji badala ya kufanyia kazi kile ulicho nacho. Fanyia kazi ulichopewa, nawe utafikia malengo na makusudio ambayo Mungu amekupatia. Kila mmoja yuko bize na kazi zake, lakini wale ambao wako bize kuangalia wengine na kuanza kuangalia kwa nini walifanikiwa kwa lengo la kujisikia vibaya na sio la kujifunza ili wasonge mbele, wanapoteza muda. Mungu akubariki unapotafakari.